Kwa mabinti wengi, moja kati ya ndoto zao kubwa maishani ni kuolewa na kuanzisha familia. Japokuwa wanaweza kuwa na malengo mengine makubwa, ndoa ni moja ya vitu wanavyotamani kwa kiasi kikubwa. Wengi huanza kufikiria suala hili tangu wakiwa watoto wadogo. Hili unaweza kuhakikisha kwa kuangalia jinsi watoto wanavyocheza, kwa kuigiza bibi harusi au kuwa mama wa familia na kadhalika. Kwa maana nyingine, ni suala linalopaliliwa sana na misingi ya kidini, kiutamaduni na kijamii. Kama nilivyoanza kusema kuwa wengi wao hutamani hali hiyo, basi ujue kuna wachache sana ambao kwao kuolewa si ndoto iliyotamalaki akili zao, hivyo si kipaumbele. Vile vile wengine hawatamani kabisa kuolewa, na hii huwa ni kutokana na sababu kadha wa kadha ambazo kwa leo si kipaumbele katika habari hii. Kutoka jimboni Indiana, Marekani, mwanamke wa miaka 41 Jessica Hayes ameamua kuishi maisha yake bila kuolewa na kuendelea kuishi kama bikira hadi mwisho wa maisha yake. Ili kuurasimisha uamuzi wake huo, Jessica alijinunulia gauni la harusi, shela pamoja na pete na kusimama mbele ya askofu wa kanisa la Katoliki, lakini hakukuwa na bwana harusi. Kwa mujibu wake, alikuwa anaolewa na Yesu Kristo. Jessica sio mtawa wa kanisa hilo kubwa zaidi duniani, kama ambavyo mtu anaweza kufikiria na kuunganisha na sababu ya yeye kuchagua maisha hayo. Anaishi maisha ya kawaida kama wanawake wengine kwenye jamii. Ni mwalimu wa high school ambayo pia yeye alisoma, ambayo iko katika mji anaoishi. Anaeleza kuwa amekuwa mwalimu kwa miaka 18 iliyopita na muda ambao anakuwa hafundishi, muda mwingi anautumia kusali na kufanya toba. Jessica sio bikira pekee aliyeamua kuishi maisha haya bila kuwa mtawa. Yeye ni moja kati ya wanawake wengine 254 walioamua kuishi maisha haya kutoka nchini Marekani ambao wanajiita Brides of Christ, yani bibi harusi wa Yesu. Wanawake hawa wamesajiliwa kabisa kisheria na jamii yao inaitwa Association of Consecrated Virgins, yani USACV, na wote wanafanya kazi na taaluma mbalimbali ikiwa ni pamoja na uhasibu, biashara, ulinzi, ukandarasi na nyinginezo. Kwa mujibu wa utafiti uliofanyika mwaka 2015 na wa Vatican, kuna bikira wa namna hii 4,000 kutoka nchi 78 duniani. Kati yao 1220 wanaishi nchini Ufaransa na Italia, nchi ambazo zina idadi kubwa ya waumini wa kanisa Katoliki. Nchi nyingine zenye jamii hii ya wanawake ni pamoja na Marekani, Poland, Mexico, Romania, Hispania, Ujerumani na Argentina. Hadi kufikia mwaka 2020 inatabiriwa kuwa idadi ya wanawake hawa bikira ambao wanaolewa na Yesu watafikia 5,000. Kama inavyosemwa kuwa maisha ni kupanga na kupanga ni kuchagua, hayo ndio maisha waliochagua wanawake hawa. Endelea kaa karibu na YouTube channel yetu ya Daily News Digital kwa habari mbalimbali kwa saa 24 za ndani pamoja na nje ya nchi. Endelea pia kupita kwenye tovuti zetu za Habari Leo pamoja na Daily News na tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya.